Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Siku ya jana kulikuwa na mchezo uliokutanisha Yanga ya Dar es Salaam dhidi ya Biashara United ya Mara. Mchezo huo wa kombe la shirikisho Azam Sports Federation uliweza kumalizika kwa klabu ya Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Kwa upande wa Yanga, mabao yao yaliweza kufungwa na Yannick Bangala dakika ya 22 pamoja na Fiston Mayele dakika ya 28. Huku kwa upande wa Biashara United bao lao pekee liliweza kufungwa na Opare dakika ya 38. Sasa mchezo huo kuna baadhi ya matukio upande wa mashabiki hawakuweza kuyaelewa, lakini moja ya tukio ambalo lilileta sintofahamu ni bao la Fiston Mayele ambalo lilifungwa huku mwamuzi yani Kibendela akatafsiri kuwa ni offside, yani kwa upande wa Mayele alikuwa ameotea. Maneno yalikuwa ni mengi, lakini pia kama ambavyo unafahamu, kipyenga cha mwisho Osman Kazi amekuwa akichambua mara nyingi makosa mengi ya waamuzi, lakini pia anachambua huku akieleza, je, mwamuzi alikuwa ni sahihi au sio sahihi? Sasa kabla hatujaelekea kwa kile ambacho Osman Kazi ameweza kuzungumza kuhusiana na tukio hilo la goli ambalo lilikataliwa na mwamuzi Fiston Mayele, hebu twende tuwatazame wachambuzi wengineo wamezungumza nini kuhusiana na tukio hilo. Upande wa mwanadada Priska Kishamba ameweza kuzungumza tukio hilo kwamba ni offside kutokana na eneo ambalo alikaa Fiston Mayele alikuwa na mchezaji mmoja pekee wa Biashara United, hivyo alitafsiriwa kwamba alikuwa tayari ni offside. Lakini upande wa Edo Kumwembe, yeye ameandika hivi kwamba mzee wa kutetema hapo alikuwa ameotea. Sheria inasema mtu wa mwisho na sio lazima awe golikipa. Mpira umemkuta Mayele akiwa anatazama na mchezaji wa mwisho na haikuwa lazima awe kipa. It is offside. Kazi nzuri ya mshika kibendera. Lakini pia upande wa mchambuzi au pia upande wa mchambuzi ambaye ni mfuatiliaji zaidi wa matukio ya namna hiyo, hapa nazungumzia Osman Kazi ambaye yeye ndiye mzee wa kipyenga cha mwisho. Yeye ambacho amekiandika kuhusiana na tukio hilo ameeleza kwamba ni offside. Inasikitisha, leo nitakwambia. Najua ujui na unajua ujui, bati unajifanya unajua ila ujui kuwa unayempinga anajua na wewe ndio ujui. Lakini pia ameonyesha picha akiwa amemuonesha Fiston Mayele akiwa yuko yeye, lakini pia akiwa pamoja na Duka Moloko kwenye eneo hilo akiwa na beki mmoja, ya maana kwamba hiyo inatafsiriwa kwamba ni offside. Lakini pia afisa habari wa Azam FC naye pia ameweza kugusia hiyo zaka za kazi. Ameandika tu kwamba na kuandika na kuelekeza watu ambao labda kidogo walikuwa hawaelewi zaidi, lakini ameandika kwamba sheria namba 11 inayohusu kuotea inasema mchezaji atahesabika hajaotea endapo mbele yake kutakuwa na mpinzani zaidi ya mmoja wakati pasi ya mwisho inapigwa kwenda kwake. Sasa hapo kazi ni kwako kuona kama mfungaji alibaki na wapinzani wangapi mbele yake wakati anapokea pasi ya mwisho ili afunge. Na kweli inaonyesha kabisa mchezaji huyo Fiston Mayele alikuwa yeye pamoja na Ducapel Moloko, lakini pia pamoja na beki huyo wa Biashara United, hivyo ni offside. Labda huenda watu wengi tukio hilo liliwashangaza zaidi au ilikuwa ni mara ya kwanza kukutana nayo, lakini pia niwakumbushe kitu kimoja kwamba offside inatafsiriwa namna hii kwamba mchezaji wa mwisho, yani akibaki mchezaji mmoja, yani golikipa ni mchezaji, lakini pia beki anayesimama pale naye ni mchezaji, ya maana kwamba ni lazima unapopokea pasi ya mwisho wapinzani wako mbele yako inabidi wawe wawili, yani haitakiwi kuwa mmoja. Ya maana kwamba Tutashindwa kutafsiri kwamba ni offside endapo atakuwa beki mmoja, lakini naye golikipa anahesabiwa ni mchezaji, maana kwamba jumla itakuwa ni wachezaji wawili, ya maana kwamba akiwa ni mchezaji mmoja pekee, ya maana kwamba bado itakuwa sio offside. Kama watakuwa wachezaji wawili, ya maana kwamba hiyo haitakuwa offside, ila akiwa mchezaji mmoja basi itahesabiwa kuwa ni offside. Na mambo ndivyo yalivyo. Na sheria nyingine ni kwamba mchezaji kama yupo katikati ya uwanja, tukumbuke hilo pia, mchezaji kama yupo katikati ya uwanja, hiyo nayo haitakuwa offside kwa sababu atakuwa pembe yake nyingine, yani atakuwa kwake. Hata kama akipiga counter attack ataweza kufunga na akanufaika kwa sababu bado hakuwa kwenye eneo la mpinzani wake. Na hivyo ndivyo ambavyo offside zilivyo. Mara nyingi kuna tukio ambalo linaweza likaja ghafla, mara nyingi yamekuwa yanatokea mara moja moja kwenye mpira, na ndio maana kutafsiriwa yamekuwa ni vigumu zaidi. Lakini kwa upande wa tukio hilo la Fiston Mayele ni offside kwa sababu beki alibaki mmoja, golikipa tayari alikuwa ameondoka kwenye eneo lake. Kwa upande wako, kwa mara ya kwanza kuliona tukio hilo, ulidhani ni nini? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.